My brother akapass away saa 7 ya usiku.
Oi, pole.
Bibi yake na mtoto wakapass away wakiwa on the spot kwa hiyo accident.
On the scene. Mhm.
Kwa hivyo sasa wale watu wameaga dunia ni watatu, wawili wako hospitali na my brother ameacha watoto watatu nyuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mmoja ako Kabianga University, mwingine ako Amariba High School form 2 na mwingine ako standard 3, ako boarding upande ya Nyamira.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa majina mimi naitwa Edward Oguto Mariba. Natoka Kisii County, Nyaribari Chache, Boronyi sub-location. Marehemu mwenye ameaga ni ndugu yangu ananifuata nyuma. Ilikuwa siku ya Thursday. My brother alikuja tukakutana kwa mama saa 4 kamili. Tukaongea na yeye, tukasemesana maneno mengi mpaka saa 7. Mke wake alitoka saa 4 akielekea, akitangulia kuingia Kisii Town kufanyia mtoto shopping. Na mtoto mwenye alikuwa anapelekwa shule alikuwa ametangulia kununua vitu yake soko Kisii. Ndugu yangu akatoka saa 7, nikamuombea, gari ilikuja ikamchukua, akaniambia ndugu yangu, wacha nipeleke mtoto shule, nitarudi kesho tutaenda kupasulia mama kuni. Nikamwambia enda salama. Akaniambia wacha nifike nitarudi. Lakini nikamuuliza ndugu yangu, si tungekula na wewe kwa sababu hii mboga tumetengeneza na wewe? Akaniambia hapana, usijali tutakula kesho.
Kesho.
Ilikuwa tuende na yeye tupeleke mtoto shule. Kuna masisi ilikuwa masiko ilikuwa hapa kwetu. Nikamwambia wacha niende ni represent ye, wewe enda. Akaniambia sawa, enda tu represent, wacha mimi nipeleke mtoto su.
Shule.
Shule.
Nikaenda tukashughulika, tukamalizana na hiyo masisi. Nikatoka kwa masisi saa 10 hivi. Saa 11:30 hivi nikajulishwa na sister yangu. Brother yetu mwenye alipeleka mtoto shule wamepata accident
Mhm.
wakitoka shule.
Kutoka shule.
Akaniambia vile nimesikia sio kusuri. Na wewe piga simu siki.
Usikie.
Mimi nikashughulika kupiga simu. Baadaye sister yangu akanipigia simu akaniambia hata yeye amejulishwa mtoto wake na brother yangu wameaga. Mimi nikatoka hapa, sister yangu akaenda kwa huyu brother yangu mkubwa, wakatoka naye kuelekea Keroka kwa sababu ajali ilitokea past Keroka.
Mhm. Mhm.
Wakitoka shule.
Mhm.
Mimi nikachukua pikipiki nikakimbia nikafika Kisii level 5. Nilipofika Kisii level 5, baada ya 10 minutes ambulance ikaleta my brother.
Mhm.
Tukamweka emergency. Akaendelea kushughulikiwa emergency wakiwa na mtoto yake.
Mhm.
Kidogo huyu mtoto wa my sister akaletwa wakiwa na driver.
Mhm.
Lakini driver alitibiwa akaenda nyumba.
Nyumbani.
Mtoto wa my sister akapata shida ya mgongo na hapa tumbo, ikiwa alikuwa anatakiwa kwenda kufanyiwa operation.
Mhm. Tumbo. Mhm. Operation. Mhm.
Tukamtoa level 5 tukampeleka Bosongo.
Mhm.
Ako Bosongo amefanyiwa operation.
Mhm. Mhm.
Na wa my brother sasa huyu marehemu naye ako level 5, ako na injury mguu yake ya kushoto na ako na injury ya hapa nini shingo, ako level 5.
Mhm. Shingo. Mhm. Mhm.
My brother akapass away saa 7 ya usiku.
Oi, pole.
Bibi yake na mtoto wakapass away wakiwa on the spot kwa hiyo accident.
On the scene. Mhm.
Kwa hivyo sasa wale watu wameaga dunia ni watatu, wawili wako hospitali na my brother ameacha watoto watatu nyuma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mmoja ako Kabianga University, mwingine ako Amariba High School form 2 na mwingine ako standard 3, ako boarding upande ya Nyamira.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah.
We, pole sana kwa kuwapoteza wapendwa wenu. Na unajua wanasema wao wamemaliza mwendo wao. Ni sisi tujiulize, je, yetu ikitupata tutakuwa wapi? Ni uchungu na inaumiza sana, but kama familia tunawaombea Mungu awape ile nguvu, alafu ndio mupate kumalizana na haya mabaya yametokea. So the brother tuseme sasa yeye amewachia yani majukumu ambayo ni mazito sana.
Majukumu
Kuna mtoto pale ako amefanyiwa operation tumbo, mwingine ako na injury mguu ambapo ako level 5 na shingo, na kuna mwingine umesikia ako university.
na single university
So yani ni msiba juu ya msiba ingine, ako primary boarding.
na mwingine ako primary boarding.
We, so labda wakati ulifika pale umesema driver yeye alifika akwa labda akafanyiwa maybe first aid na akatoka. We ulipata nafasi ya kuongea na driver?
Driver tulikuwa na yeye hapo kwa emergency, alikuja wakati waliletwa na huyu mtoto wa my sister. Mtoto wa my sister alikuwa na shida ya hii mgongo kidogo na hapa tu tumbo, lakini driver alikuwa na shida ya mkono wake wa kushoto, akatibiwa, daktari akasema ni minor injury, Akaenda.
Akaenda.
Japokuwa driver ile kitu niliona ni ile harakati ya kustuka, ile impact ya gari kugonga ndio ilikuwa na, yani ile kustuka ndio.
Kugongana.
Yeah.
So labda hata mjapata mjue habari kamili what happened mpaka hiyo accident ikatokea.
Ya vile hii maneno ilitendeka, sasa hii mambo ya ikaika hapa na pale, hatujapata nafasi ya
Kupata kujua zaidi.
kupata kujua zaidi. Yeah.
We, juu unajua mambo ya mtandao, pale mtandao watu wanasema enda ikawa gari ilikuwa na spidi, unajua ndio maana sisi kama watu wa media tunajitokelezanga kwa familia ili tuweze kujua. Unajua pale nje wanaweza sema oh, ilikuwa hivi. Unaona kama mtoto anasema alikuwa miaka 2 na hapa miezi 2, hapa familia mmesema alikuwa miaka 2.
Miezi 2.
Yeah.
Wengine wanasema hiyo familia walipoteza maisha wote, lakini hapo umesema wawili wako hospitali.
Walikufa wote.
Na watatu wakapoteza maisha.
So yeah, so ni
Na wengine wako hospitali.
Labda sijui kama dadangu uko na swali la kumuulizia.
Sina swali, ila kitu labda ningetaka kuambia watazamaji wetu ni kuwa hapa kuna mzigo mkubwa, kwa sababu kuzika watu watatu kwa mara moja si kazi rahisi.
Yeah. Yeah.
Alafu tena unaona hawa watoto wameachwa bila mzazi yeyote, which sasa hawa ndugu za babake ndio sasa wameachwa na huu mzigo, wajue hawa watoto wameenda shule, wamevaa, wamekula.
Yeah.
So tungeomba watazamaji wetu ambao labda wangetaka ku reach out kwa hii familia, tafadhali wa reach out at least, hata kama si financial support, hata kama ni kuwaombea, kuwafariji pia itakuwa ni vizuri.
Yeah. Na labda kuna mtazamaji labda ako pale angependa kuulizia, je, huyu mtoto wa university already ashafika? Kuna vile mmejaribu kumwongelesha, unajua anaweza feel like mimi ndio nilifanya labda wazazi wangu wakanini. Kuna vile mmemwona ako na mawazo, kuna njia mmetafuta ya kufanyiwa counseling?
Hapo lazima awe na mawazo, lakini tulipoenda kumchukua tulimleta tukamuingiza mochari, tukamuonyesha mwili wa baba yake, wa ndugu yake na wa mama yake. Tukamwelezea imeshatendeka, imetendeka, kubali sasa matokeo. Tulimuongelesha, lakini bado ako na mshtuko kwa sababu ndiye alikuwa ameripoti university just only one day. Yani ile kitu alifanya ni kulala tu. Kabla kulala already alikuwa amepigiwa simu na maaskari wale wa traffic, wale wazazi walikupeleka shule wamepata accident. Si unaona hata hiyo kulala shule hakulala, alikuwa na tension.
Hakulala.
Kwa hivyo hata yeye lazima awe na
Mawazo.
Na mawazo.
na ile mawazo atakuwa naye, nitasoma ama sitasoma, kwa sababu wale walikuwa wananisupport already wameondoka dunia.
Wameondoka dunia.
Hiyo na hiyo bado ni tatizo, itakuwa tension kwa sababu hata yeye ni binadamu. Yeah.
Labda sasa kuna mtazamaji pale anakuangalia. Wewe kama ndugu yake marehemu ambaye unajua ile uzito iko kwa hii familia, ni nini ungependa kuwaomba?
Yeah. Mimi ile naweza omba watazamaji wetu, hii mzigo hata ukiwa na pesa ni mzito, kwa sababu my brother hii ndiye alikuwa na work hard sana watoto wake kusoma.
Kusoma.
Hata hiyo siku ya kurudisha mtoto shule alikuwa na ujasiri. Akaniambia, my brother, napeleka mtoto wangu shule nikitarajia matunda yake, lakini bahati mbaya hakuona matunda ya mtoto yake.
Ya kesho.
Labda na hiyo mpango ilikuwa mpango ya Mungu.
Ya Mungu.
Watazamaji, ile kitu naweza waambia, mzigo ni mzito, kwa sababu ukiangalia watatu wamewachwa, ni mahitaji ya masomo wanataka. Mwenye alikuwa anarudishwa shule bado ndiye alikuwa anaenda kuripoti. Si unaona bado kuna safari?
Yeah.
Yeah, kuna safari.
We, watazamaji, na kuanga ni uzito, hata saa ingine hata sisi wenyewe tunashindwa cha kusema, lakini wanasema ya Mungu hatuwezi tukapangua. Kama yalikuwa, unajua kama saa hii Wakisii sisi inakuanga kuna vile watu wanatuchukulianga, enda ikawa kuna wale watu wako huku nje wameanza kuongea mambo, oh, inaweza kuaje. Unajua we ni mtu mzima na unaelewa, so Tunasema wacha tuachie Mungu, tusiwe tuna judge na hatujui ni nini kilichotendeka.
Yeah, yeah.
Najua kama kawaida, kama binadamu, unajua tuko na zile feelings zetu, enda ikawa tunaweza kuwa tuna judge, tunasema ah, inakuaje ni familia mzima, lakini kile ninachosema ni kwamba tumwachie Mungu. Sisi binadamu hatuna nguvu yeyote. Mola ndio anajua mbona haya yakatendeka, na tunaombea hii familia angalau ipate nguvu, juu kuona sanduku tatu kwa boma moja at once huwa inaumiza sana, lakini wanasema oyo obetirwe rigwe eri iga Ekegusii ng'aki bagokwana?
Nere orimaete buna uchungu, nere omaete obororo bwaye.
Obororo bwaye. Oria otararibetwa takomanya ng'a obororo bwaye mborobi?
Mboro.
Mborororo. Bono naki endugu yaito yakwanire ng'a gaki oria obwate obokonyi bonde bwensi, yaani neba na esomoni, neba nkiang'o keria ore ofe ng'a tiga nkonye efamilia eye, gaki twabasabire, yaani tumenyenyekea mbele zenu muweze kusaidia hii familia angalau na wao waone like hata kama imetendeka vile imetendeka, Mungu amesimama na sisi. Guys, hatuna mengi ya kusema, wacha tuongee na familia wengine angalau tusikie wao wako na yapi ya kusema.
Na tukimalizia, labda pia angepeana namba yake ya simu ya Safaricom na majina zake.
Yeah.
Majina yangu naitwa Edward Oguto Mariba. Namba yangu ya Safaricom ni 0726 66 00 11. Yeah.
Okay.
So guys, hiyo ndio namba yake. In case the other brother kama huwezi ukampata, kwote ni kwa familia.